Esma Platnumz kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa jumbe kama mbili hivi ambazo nimetoka kuletea story kwamba kuna video ambayo Esma kaposti anadai kwamba pale nyumbani alikuwa anaishi na mgeni ambaye ni mzungu, na siku ya jana akaamua kubadilisha dini na kuwa Muislamu. Yeye alikuwa ni Mkristo, na baada ya kuwa amebadilisha dini sasa kuna wanaume bwana wanaume ambao ni wa Kiislamu si wakaanza kumfata Esma Platnumz DM wakimwambia kwamba awaunganishe na huyo mwanamke mzungu ili waweze kumuoa kwa sababu tayari amebadilisha dini na amekuwa Muislamu. Sasa Esma Platnumz akaja akaposti ujumbe wa kwanza, anasema wanaume wa Kiislamu wako fasta kweli kweli, washaanza kuweka foleni ya kuoa. Akaposti hii DM ya kwanza, anasema asalamu alaikum binti Inaya, kama kwamba asalamu alaikum binti Inaya, kama ataridhia nitamuoa mimi. Binti Inaya kama ataridhia nitamuoa mimi. Mwingine akasema Esma, nipe huyo mke wa kizungu, kijana wangu makini anatafuta mke. Esma akaja akaandika kwamba jamani, bado napokea maoni, wanataka tumuozeshe mzungu kwa watoto wao, wanataka tumuozeshe mzungu kwa watoto wao. Na Esma baada ya kuwa ameposti video ambayo ikionyesha Esma Platnumz na mume wake wakiwa wanamsilimisha huyu sasa mzungu aliyebadilisha dini, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi, watu wakilalamika kwamba utaratibu wamekosea. Wamekosea kwa sababu Esma Platnumz ndo alipaswa kufanya hayo mambo. Kama huyu hapa anasema mambo ya kwamba Esma Platnumz anasema hata kama hujaisoma dini Esma, huyu anayemfundisha ndo mume wake. Ungetafuta ustadhati yeyote amwelekeze, huu sio Uislamu, labda kama huyu ni mke wa pili hapo sawa. Mwingine akasema kwamba anasema kipenzi kwenye udhu mwelekeze wewe, sababu huyo ni mwanamke mwenzio. Ni anasema kwamba na kwenye kusali awe nyuma ya imamu, lakini ole ni ola wape Allah wape ujira mwema inshallah. Akamtagi Esma. Kwa watu hapa wanasema huyu jamaa Jembewani mume wa Esma hapaswi kufanya vitu vingine labda zaidi ya kumsilimisha. Mwingine akasema kwamba Yesu Kristo anarudi, tubuni na kuamini injili yake. Yeye ni njia pekee aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Anasema alijitoa kafara kwa ulimwengu wote uokolewe, na ni mwana wa Mungu, na ni mwana wa Mungu kwamba na ni mwana wa Mungu hakuna mwingine. Huyu anasema kwamba dini mmeshakamilisha, bado kumkabidhi kwa mume wake wa halali. Sasa nipo nimekaa hapa jamani, nasubiri maana dini na ndoa. Anasema kwamba niko hapa na wasubiri maana dini na ndoa. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Esma akasema shindwa, kwamba shindwa papa wewe. Idi Santos by the way huyo. Akasema kwamba mashallah dada Inaya, mwambie kapata mume wa Kiislamu, mwambie kupata mume wa Kiislamu ni rahisi sana. Huyu akaja akasema basi jamani, msibishane sana. Haya huyo bibie kashasilimu na mume niko hapa nimejitolea. Huyu akaja akasema kwamba mashallah binti yangu Inaya, akina Inaya unawaona. Alafu hapa akamtagi rafiki yake pia huyu anaitwa Inaya. Huyu anasema mashallah jamani, Allah msimamie imani yake iwe thabiti. Huyu anasema kwamba na atakuwa mke mwenzio inshallah. Tunamwambia Esma Platnumz zetu huyo mwanamke atakuwa mke mwenzie. Haya.